Risala hii ni ya kila anayefanya katika taasisi za umma, anayefanya hospitali, anayefanya katika idara za baladia, anayefanya katika taasisi za ilmu za umma. Yoyote anayefanya katika taasisi hii, risala hii ni yake. Lipi tunataka kukumbushana? Tunalotaka kukumbushana hapa ni kwamba wewe usidhani khiana yoyote unaoifanya hapo ya kuzembea katika kuwajibika au kutukua hongo ndio uweze kufanya lile jambo ambalo lilikuwa ni wajibu kwako wewe kulifanya, au kupoteza wakati kwa mambo ambayo hayana maana, au kutupa malawama kwa wengine, kutaka kujiondoshea wewe yale masulia. Ujue kuna hisabu inakungojea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe walipwa kwa hiyo kazi ambayo unaifanya, sio kwa kutia siku kiujanja ujanja ungojee mwisho wa mwezi uchukue mshahara. Shekhe, ujue kwamba wewe kuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni lipi lilokufanya wewe uzembee? Ni kwa sababu ya kukosa mambo mawili ya kimsingi: udhaifu wa imani na akhlaqi mbovu. Akhlaqi mbovu na udhaifu wa imani, kwa sababu mwenye imani na mwenye akhlaqi njema hawezi akafanya dharau kusababisha mtu mwingine akafikiwa na maafa kupitia kwako wewe. Be a doctor, be a lab technician, be a teacher, be whatever. Uwe ni mtu wa aina yoyote wewe katika taasisi za umma, ujue una masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile khiana unazozifanya ambao wanadamu hawazioni, ujue Mwenyezi Mungu anaziona khiana zile. Usizembee kwa sababu watu wengi wazembea. Usifanye madharau, kuwafanyia madharau watu ambao ni wagonjwa, wahitaji kutumikiwa, kuhudumikiwa, kwa sababu hakuna supervision inayokuangalia wewe katika kuwajibika kwako kule. Angalia, kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya hisabu utasimamishwa ufanyie hisabu kwa kila peni ulilolichukua la kutumikia umma na hukutekeleza wajibu wako inavyofaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.